Tulikuwa tunasubiria hukumu ambayo inahusu viongozi waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo takriban miaka 2 na siku 5 viongozi hao walikuwa wakikabiliwa mashtaka mbalimbali ikiwemo mashtaka ya uchochezi, ambapo muda mfupi uliopita mahakama hiyo ambayo ilikuwa inasikiliza kesi hiyo kwa takriban miaka 2 na siku 5 imetoa hukumu kwa viongozi hao, na ambapo mahakama hiyo imekuta viongozi wote wana hatia na kila kiongozi amepatiwa haki yake kulingana na mashtaka yaliyokuwa yanakabili. Ambapo mahakama hiyo imekuta viongozi wote wana hatia kulingana na mashtaka 13, ambapo viongozi wote kila mmoja alikuwa katika kosa moja, kila kiongozi mmoja anapaswa kulipa shilingi milioni 10 kulingana na hati ya mashtaka ilivyokuwa imeandikwa kulingana na makosa yaliyokuwa yakiwakabili, ambapo kuna makosa mengine viongozi hao wametakiwa kulipa shilingi milioni 5, lakini kuna makosa mengine wanatakiwa kulipa shilingi milioni 10 kulingana na jinsi mahakama ilivyoamuru. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Freeman Mbowe ambao ndio alikuwa ambao alikuwa anashtakiwa kwa makosa mengi katika kosa hilo, akiwa ni mshtakiwa wa kwanza, yeye amekutwa na hatia katika makosa mbalimbali. Kwa hiyo yeye katika fedha hizo au katika mashtaka hayo anapaswa kulipa fedha nyingi kuliko washtakiwa wengine. Kwa hiyo tukipiga hesabu kwa haraka haraka, Mheshimiwa Freeman Mbowe katika mashtaka yake yote aliyokuwa akimkabili takriban labda milioni sio chini ya 80 katika kesi hiyo. Na katika viwanja vya mahakama hivi sasa, mtazamaji wa ITV, ambapo tunashuhudia ni muda mfupi hakimu alikuwa anasikiliza kesi hiyo, Mheshimiwa Thomas Simba ameshatoa hukumu hiyo. Na katika viwanja hivi vya mahakama hakimu mkazi Kisutu, ulinzi umeendelea kuimarishwa ili kuimarisha ulinzi kusitokee vurugu ama dosari yote ambayo inaweza kujitokeza. Katika viwanja hivi siko peke yangu, nilikuwa niko na Juliet Robert. Juliet Robert, labda unaweza kutuambia kulingana na kesi hii hali ilivyoishwa, mwenendo mzima wa kesi ulivyokuwepo, wewe nini umekishuhudia na nini unaambia watazamaji kulingana na hakimu sasa ameshatoa hukumu kwenda jela miezi 5 au kulipa faini milioni 10 kulingana na makosa yaliyokuwa yakikabili viongozi hao waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Labda Isaac Mpayo, nilitaka tu nikumbushe kwamba katika makosa ambayo wamekutwa nayo na hatia viongozi hawa tisa, kuna makosa ambayo watakiwa kulipa milioni 10 na makosa ambayo watatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5. Lakini watakaposhindwa kulipa faini hizo ambazo zimetajwa na hakimu mkuu mkazi Thomas Simba, watakwenda jela miezi 5. Kwa hiyo ni faini ama kifungo cha miezi 5. Na sasa hivi bado wako ndani ya jengo la mahakama. Nadhani taratibu zingine zinaendelea baina ya mawakili pengine wa pande zote mbili kuona nini kinaweza kikafanyika, kulipa ama kwenda jela kwa kipindi hiko mpaka fedha hizo zitakapokuwa zimelipwa. Kapalatu.
Asante sana. Na mtazamaji wa ITV, kumbuke viongozi hao waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wakikabiliwa na mashtaka 13, lakini shtaka la kwanza ambalo lilikuwa linasema kwamba kujipanga na kwenda kufanya uchochezi au kufanya maandamano. Kosa hilo hakimu amesema kwamba mahakama imeshindwa kulithibitisha kosa hilo la kwanza, kwa hiyo ikakuta na hatia katika makosa mengine 12. Kwa hiyo mashtaka 12 yote hayo washtakiwa wao 9 wamekutwa na hatia, kwa hiyo wanapaswa kutumikia miezi 5 jela au kulipa faini shilingi milioni 10 kwa kila kosa. Lakini kuna makosa mengine, kwa mfano kuna makosa mawili, kosa mawili ambayo alikuwa anakabili Mheshimiwa Mbowe atapaswa kulipa shilingi milioni 5. Kwa hiyo haya ndio yamejiri katika viwanja hivi vya mahakama, lakini kumbuke pia vile vile hukumu imechukua takribani saa 4. Ilianza kusoma kuanzia majira ya saa 7 mchana, na viwanja vya mahakama katika maeneo haya vilikuwa vimeimarishwa, hali ya ulinzi na usalama ilikuwa imeimarishwa ili mradi kuhakikisha usalama unakuwepo. Kwa hiyo pia vile vile tunasema kwamba hali imekuwa ya utulivu tofauti na matarajio ya wengi, labda kulikuwa na vurugu na vitu kama hivyo, lakini hali imekuwa ni ya utulivu hivi sasa. Baadhi ya viongozi waandamizi wa Chadema wanaendelea kujadiliana huko jinsi gani ya kuweza kufanya maafikiano na makubaliano na mahakama, watoe hizo fedha, au kama ikishindikana basi waamue kutumikia kifungo cha mahakama ambacho kimahakama imewataka viongozi hao watumikie miezi 5 jela au kulipa shilingi milioni 10 kwa kila kosa. Hayo ndio yamejiri hivi sasa, mtazamaji wa ITV. Kwa hiyo mengi zaidi utaendelea kuyapata katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook na YouTube, lakini pia vile vile Instagram, lakini pia vile vile kwa taarifa kamili ya habari saa 2 kamili usiku, yako mambo mengi yamejiri, utaendelea kuyapata kupitia taarifa zetu za habari. Kwa hiyo endelea kufuatilia taarifa zetu za habari kwa mustakabali kuweza kuhabarisha hili tukio ambalo limejiri katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam.